Nalia mimi nalia, nalia Mungu nisikie. Nalia mimi nalia, nalia Mungu nisikie. Nalia mimi nalia, nalia Mungu nisikie. Mimi mwenzenu nalia, mimi mwenzenu nalia, mimi mwenzenu nalia, mimi mwenzenu nalia. Nikitazama hii dunia, mimi mwenzenu nakosa raha. Nikitazama hii dunia, mimi mwenzenu nakosa raha. Kuna mambo yananiumiza, mimi mwenzenu nalia. Matatizo ninayoyaona yanayoendelea duniani, wanadamu wamekuwa wanyama, wanaua wenzao, tena hawana huruma, wanawatendea wenzao unyama. Nikitazama mambo hayo, mimi mwenzenu naumia. Ewe Mungu Baba wa mbinguni, angalia matukio kama haya yanayotutesa wanadamu, sisi uliotuumba. Wewe Mungu Baba uliye juu, hebu Baba tuhurumie haya mambo yanayoendelea. Mungu Baba tuokoe. Nalia mimi nalia, nalia Mungu nisikie. Nalia mimi nalia, nalia Mungu nisikie. Nalia mimi nalia, nalia Mungu nisikie. Ewe Mungu Baba wa mbinguni, angalia sasa watu wako wanavyonyanyasika duniani, hata rushwa imetawala, rushwa imetawala kanisani, waumini wanalia, waumini haki hakuna, wanajiuliza waende wapi? Maana kuna mambo ya kutisha yanayoendelea makanisani, nyumba za ibada wanavyotenda, utazani kama watu wa mataifa. Ni wewe Baba uliye juu unayeweza kuongoza. Watumishi wengi wanalia, hawatendewi haki makanisani. Utapeli mwingi umeenea, mpaka watu tunajiuliza tuende wapi tukapate haki, ikiwa nyumba za ibada muongozo. Lakini sasa kumebadilika, huko nako tena hakufai. Nalia mimi nalia, nalia Mungu nisikie. Nalia mimi nalia, nalia Mungu nisikie. Nalia mimi nalia, nalia Mungu nisikie. Watu wengine wanapotea, hawajulikani wanakwenda wapi. Najua ni muovu shetani anayeleta mambo hayo, hakuna mwingine wa kuyamaliza isipokuwa ni wewe Mungu Baba uliyeumba dunia ukamuumba mwanadamu. Hebu Mungu Baba tuangalie, tuokoe kwenye matatizo yanayotukabili wanadamu. Mungu Baba yaondoe, waangalie wajane wanavyonyimwa haki zao, waangalie mayatima wanavyonyanyaswa sasa. Angalia walemavu wanakosa kusaidiwa. Wengine watu wanadhani walemavu wamependa kuwa hivyo.
Wakati wewe ndiwe Mungu Baba uliyewaumba wawe hivyo, na kuomba Mwenyezi Mungu waangalie watu wako. Ee Baba ulioko juu mbinguni, najua Baba umenisikia. Sikia kilio cha mtumishi wako, nikiungana na wengine, naomba Baba, endeleza kudumisha amani ya Watanzania, endelea kusimamia makanisa yote, haki itendeke na watumishi watendewe haki. Sikia kilio cha mtumishi wako Joseph Mikononi. Amina.